Peace energy people. Umuhimu wa kuwa na utulivu katika fikra zako ni mkubwa sana. Ni muhimu sana kuweza kuwekeza zaidi kwenye akili yako, kuwekeza kwa kiwango chochote kile kwenye hii mind yako ili iweze kuwa na utulivu. Muhimu sana kuwa na utulivu wa kifikra. Mawazo ambayo yana utulivu yana focus, yana direction. Yaani akili yako ikiwa na utulivu, kuna direction fulani ambayo utakuwa nayo kimaisha. Sasa utajuaje kama akili yako ina utulivu? Akili yenye utulivu ni akili ya kuchambua vitu taratibu, ni akili ya kutafakari vitu katika mlengo chanya, positivity. Ni aina fulani ya akili ambayo inaumba vitu, ina uwezo wa kutengeneza vitu. Ni aina fulani ya akili ambayo ina ukarimu, ina upendo. Akili yako ikiwa na utulivu inakuwa na uwezo wa kusamehe, uwezo wa kuachilia vitu vikaenda, na uwezo wa kuvichukulia vitu kikawaida sana bila kuharibu, bila kuyakuza mambo na kuyafanya yawe makubwa na yenye kuharibu na yenye kusababisha madhara. Akili yenye utulivu inakupatia afya nzuri sana ya hisia. Yaani hisia zako zinakuwa hazina niseme hasira za muda mrefu, kwa sababu akili na utulivu, so hisia zitakuwa na utulivu. Kwa utakuwa na hasira ya kiasi, utakuwa na kusononeka kwa kiasi, kuhuzunika kwa kiasi, utakuwa na yale maumivu kama ikitokea umeyapata maumivu kwenye hisia zako kwa kiasi, kwa sababu mimi na wewe ni binadamu, hatuwezi kusema kwamba emotionally tutakuwa tu stable wakati wote. Emotions zetu zinavurugika sana na zinachafuliwa sana na watu, mazingira, hali ya maisha inachafua sana mioyo yetu. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kubalance huko kuchafuka. Tuna uwezo mkubwa wa kurudisha hayo mawimbi ya michefuko kutoka kuwa negative na yenye kuharibu kurudi kuwa positive na yenye kujenga. Kwa akili yenye utulivu inakupa sense of direction, yaani unakuwa na mwelekeo fulani wa kimaisha, kwa sababu akili yako ina utulivu, akili yako ina focus, na ukiwa kwenye utulivu na focus utapata mwelekeo wa kimaisha. Kunakuwa na mwelekeo fulani wa kimaisha. Mwelekeo namaanisha unakuwa na malengo fulani ya kimaisha, na malengo hayo ndiyo yatakayokufanya wewe ujihisi binadamu unayeishi kwa malengo. Uliumbwa utimize lengo. Kwa hiyo akili yenye utulivu, yenye focus, utulivu na focus inakupatia lengo la maisha, na katika kuishi kwenye lengo, maisha yako yanakuwa ya huduma kwenye hilo lengo. Na mara nyingi malengo yetu yote binadamu ni kuwahudumia binadamu wenzetu, kujitoa kwa ajili ya huduma ya binadamu, manufaa kwa binadamu wengine. Chochote unachokifanya wewe hapo ulipo ni huduma kwa binadamu wengine, iwe unawachaji hela, iwe ni bure, iwe unafanya kazi kwa mtu ama kwenye kampuni, iwe unafanya biashara zako binafsi, bado kuna binadamu ambao wananufaika kutokana na unachokifanya. Kwa akili yenye utulivu itakuwa na focus, na hiyo utulivu na focus vitakupa lengo, na hilo lengo litakuwa ni huduma kwa binadamu wengine. Sasa Ukiishi kwenye lengo, wewe utakuwa unaishi katika ubinadamu. Utakuwa ni mtu mwenye utu, mwenye huruma, mwenye msaada kwa wengine, mwenye upendo kwa wengine, mwenye furaha kwa wengine, mwenye kujihisi amani kwa wengine, kwa sababu una akili yenye utulivu ambayo ina focus na ina lengo, na hilo lengo ni kuishi katika malengo yako na binadamu wengine. Na ukiishi kibinadamu, wote tunajua ni kwa upendo, huruma, kama vitu nilivyovitaja, nuru, baraka, kusamehe, kufurahia, kuendeleza binadamu wenzio, kuwatakia mema binadamu wenzio. Na ukiishi hivyo, vyote vitakurudia. Kumbuka sisi maisha yetu ya ndani ama tunavyojisikia ndani na kuwatendea nje, vya nje vinarudi ndani, kwa sababu sisi na watu hatuna tofauti, sisi na ulimwengu mpana hatuna tofauti. Kwa ukiwa na utulivu, ukiwa na focus, tulivu, focus, mwelekeo, direction, lengo lako ni huduma, huduma zote zitakurudia. Unavyovihudumia nje, unavyovitoa nje kwa binadamu, vitakurudia wewe, kwa sababu wewe hapo ulipo ni sehemu pana ya ulimwengu wote. Hakuna ukuta, hakuna utofauti. Unachokiwaza chenye utulivu kinaenda nje, kinakurudishia utulivu. Unachokiwaza kwa focus kinaenda nje, kinakurudishia hiyo hiyo focus. Unachokiwaza kwenye direction ya lengo kinaenda nje kwa ulimwengu mpana, kinakurudishia direction ya malengo yako. Kama malengo yako ni huduma kwa binadamu, basi huduma kwa binadamu zote zinarudi kwako pia. Kwa hiyo pia unakuwa unahudumiwa katika level nyingi na level tofauti sana. Ni muhimu sana kufanya meditation na yoga. Muhimu sana uweze kufanya hivyo ili upate utulivu na focus na direction ya maisha yako. Namaste.